Pamoja na kupunguza gharama ya uzalishaji. Kwa miaka mingi wakulima hao wamekuwa wakitumia mbinu za jadi ambapo jumla ya watu 12 hadi watu 15 hutumia takriban masaa 8 ili kuweza kupanda vilevile ardhi ya ekari moja. Lakini utumizi wa mashine unapunguza muda unaotumiwa kuendeleza upanzi, hali inayopunguza gharama ya kiwango kikubwa.
For all agricultural production, we are nowadays recommending mechanization, whereby in Mwea, most of the other operations are mechanized, apart from what we are seeing today, where we are now we want to introduce the rice transplanter. The transplanter will ease the labor, especially on transplanting, where transplanting takes almost three to 4 hours and using 14 to 15, 14 to 16 manpower, and mostly youth.
Na tumekuja leo kuonyesha kwamba mashini zinaweza kutumika kwa upanzi wa mchele, ndio watu yani wakulima wasiwe wanachoka sana. Kwa wakati yote farmers wanakuwa let's say 12, wanakuwa kama 12 kwa eka moja, wanachukua masaa 4, lakini mashini kama hii transplanter itachukua dakika 60, 45 to 60.
Hiyo machini mnaona nyuma yangu ni machini ambaye inaweza fanya 10 bags within 1 hour or 10 tons in a very short time. Hiyo itatusaidia kabisa kuwa na seed ya kutosha kila wakati kwa wale wanataka.
We are here to witness the donation that we are donating to MRGM of a seed dresser. And like you can see from here, we've earned seed being dressed 3 tons in 24 hours by 9 people who are working in shift and very laborious because they have to keep moving the machine around and also exposing themselves to the chemical.
The machine that has been donated today is going to assist them to process 10 tons. The processing of using the old methodology required 9 persons or 9 people, men working throughout continuously to process only 3 tons. The new machine is going to be operated by 1 or at most 2 people.
Wakazi wa kijiji